Daudi na Goliathi, ujasiri wa mchungaji. Hapo zamani za kale, katika nchi ya Israeli, aliishi kijana mmoja mdogo aitwaye Daudi. Daudi alikuwa mchungaji ambaye alipenda sana kazi yake ya kuchunga kondoo za baba yake. Alikuwa na upendo mkubwa kwa wanyama na alikuwa na kipaji cha kuimba na kucheza kinubi. Mara nyingi angekaa chini ya mti mkubwa, akiimba nyimbo za kumsifu Mungu na kuchunga kondoo. Siku moja, habari zilienea kwamba jeshi la Wafilisti lilikuwa limewavamia Waisraeli. Wafilisti walikuwa na shujaa mmoja mkubwa sana aitwaye Goliathi. Alikuwa mrefu sana na mwenye nguvu, na hakuna aliyethubutu kupigana naye, wote walimuogopa. Goliathi alisimama mbele ya jeshi la Israeli kwa siku 40, akiwadhihaki na kuwahamasisha mtu yeyote kupigana naye. Daudi aliposikia kuhusu habari za Goliathi, aliamua kwamba atapigana naye. Alienda kwa Mfalme Sauli na kumwambia azma yake. Sauli alishangaa sana. Alimwambia Daudi, "Wewe ni kijana mdogo sana, na yeye Goliathi ni shujaa aliyepigana tangu utotoni." Lakini Daudi alikuwa na imani kwamba Mungu angemsaidia kushinda vita hiyo. Daudi alimjibu Sauli, "Bwana ambaye aliniokoa kutoka kwa simba na dubu, ataniponya pia kutoka kwa Goliathi." Mfalme Sauli alikubali na kumpa Daudi silaha zake, lakini Daudi alizikataa na kuchukua kombeo lake na mawe matano laini kutoka kwenye kijito. Daudi alijua kwamba nguvu zake hazikutoka kwenye silaha, bali kwenye imani yake kwa Mungu. Daudi alipomkaribia Goliathi, Goliathi alicheka na kumdhihaki, "Je, mimi ni mbwa kwamba unakuja kwangu na fimbo?" Daudi alijibu kwa ujasiri, "Unakuja kwangu na upanga na mkuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi." Daudi aliweka jiwe kwenye kombeo lake na kulirusha kwa nguvu. Jiwe hilo lilimpiga Goliathi kwenye paji la uso na kumwangusha chini. Daudi alimshinda Goliathi bila kutumia upanga wala mkuki. Jeshi la Wafilisti liliona hili na likakimbia kwa hofu. Waisraeli waliposhuhudia Goliathi akianguka, walishangilia kwa furaha. Wafilisti walikimbia kwa hofu na Waisraeli walipata ushindi mkubwa siku hiyo. Shukrani kwa ujasiri wa kijana Daudi. Daudi alipongezwa na mfalme na watu wa Israeli kwa ushujaa wake na imani yake thabiti kwa Mungu. Daudi alipokelewa kwa shangwe na Mfalme Sauli na watu wa Israeli. Alisifiwa kwa ujasiri wake na imani yake kwa Mungu. Hii ilikuwa ni mwanzo wa safari kubwa kwa Daudi ambaye baadaye alikuja kuwa mfalme mkuu wa Israeli. Kila mtu aliona jinsi gani Mungu alikuwa pamoja na Daudi na walijifunza kumtumaini Mungu katika kila hali. Hadithi ya Daudi na Goliathi inatufundisha kuwa hatupaswi kuogopa changamoto kubwa maishani. Kwa imani na ujasiri, tunaweza kushinda hata vikwazo vikubwa zaidi. Imani yetu kwa Mungu inatupa nguvu za kushinda hofu na kushinda majaribu makubwa. Hivyo ndivyo hadithi ya Daudi na Goliathi ilivyokuwa, hadithi ya ujasiri, imani na ushindi. Asanteni kwa kutazama na tunatumaini mmejifunza kitu muhimu leo. Kwaherini.